Kwa hiyo kata hii upande wa udiwani tumemaliza. Sasa kazi kubwa iliyoko sasa hivi ni kutafuta kura nyingi sana za mbunge na rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli ambaye ni rais wetu na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, lakini kutafuta kura za mbunge Dr. Tulia Ackson, kura nyingi za kishindo. Tunataka kuongoza jiji la Mbeya, tuvunje rekodi kwa kura nyingi za heshima, kumpa Rais Magufuli, lakini kumpa mbunge wetu, kwa sababu hili jimbo ni la upinzani, tukumbuke hiyo. Miaka 10 wametawala wapinzani. Kwa maana nyingine, kama tutashinda tena tutashinda kata zote zilizobaki, manake mpaka sasa hivi tumeshinda kata 16 ndani ya jiji la Mbeya ambazo tumekwisha pita bila kupingwa. Zimebaki kata 20. Sasa kata 20, lengo la Chama cha Mapinduzi wilaya Mbeya mjini likiongozwa na mimi mwenyewe mwenyekiti wa wilaya hii ni kushinda kata zote zilizobaki hizi 20. Hakuna kuacha hata kata hii moja. Sasa tunashindaje hizi kata 20? Sio kwa miujiza, ni kwa namna ambavyo tunaweza kujitoa katika kufanya kazi. Baki siku 30 na ngapi? 37. Siku chache sana, mwezi moja kama na wiki moja. Sasa hizi siku ni za sisi kuhakikisha kwamba tunatafuta kura nyingi za kutosha. Hii kata ni kati ya kata zenye wapiga kura wengi. Kata ya Nsalaga ni kati ya kata zenye wapiga kura wengi, zina wapiga kura 13,060. Sasa idadi hiyo ya wapiga kura 13,000 plus ni wengi sana. Kwa bahati nzuri, katika majukumu ambayo tumegawana pale wilayani, na mimi wamenipangia kamati ya siasa, wamenipangia ikiwemo kata ya Nsalaga na Isyesye ambazo ni kata ninazozisimamia kikamilifu kuhakikisha kwamba zinapata kura nyingi za kishindo. Sasa nilikuwa nasema hapa kwamba hatutapata hizi kura kwa miujiza. Lazima sisi tujipange. Najua kuna kazi mmeshaanza, lakini tunahitaji kupata kura nyingi